Kupendeza, ni siku njema, siku yenye baraka.
Jua limekwisha chomoza, laamsha wote waliolala. Ndege nao wanalialia kumshukuru Muumba. Njooni, njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Wanyama pia na mimea, vyote vimeumbwa na Mungu. Vitu vyote vya duniani vyapaswa kumshukuru Mungu. Njooni.
Alfajiri ya kupendeza, ni siku njema, siku yenye baraka.
Jua limekwisha chomoza, laamsha wote waliolala. Ndege nao wanalialia kumshukuru Muumba. Njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Kaiumba dunia hii, kaweka giza pia mwanga. Mchana tufanyeni kazi, usiku na tupumzike. Njooni.
Alfajiri ya kupendeza, ni siku njema, siku yenye baraka.
Jua limekwisha chomoza, laamsha wote waliolala. Ndege nao wanalialia kumshukuru Muumba. Njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu.
Ingia nyumba yako Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Niuone uso wako Bwana, niuone uso wako Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Nifurahi milele Bwana, nifurahi milele Bwana, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa. Huyu ni nani anayetuma wajumbe? Anawapa uwezo wa kuhubiri, awatuma kuhubiri Injili. Huyu ni Yesu Mnazareti Mwana, huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana, huyu ni Yesu Mnazareti Mwana, huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana wa Galilaya. Huyu ni nani anayeponya Ninabisha nifungulie, nimekuja kukuabudu
Kwa unyenyekevu naijongea
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu.
Mungu Baba uipokee.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu naijongea
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu.
Mungu Baba uipokee.
Nyumba za Bwana zapendeza, zinapendeza macho kama nini. Natamani kuingia hekaluni nikamwabudu. Natamani kuingia hekaluni nikamwabudu.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu naijongea
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu.
Mungu Baba uipokee.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu naijongea
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu.
Mungu Baba uipokee.
Nimeingia hekaluni, nimeingia hekaluni mwako, nimekuja kuabudu kusujudu nyumbani mwako. Nimekuja kuabudu kusujudu nyumbani mwako.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu naijongea
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu.
Mungu Baba uipokee.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu naijongea
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu.
Mungu Baba uipokee.
Unipokee Mungu wangu, unitakase mimi mwenye dhambi. Nimekuja mbele zako Mungu Baba, unipokee. Nimekuja mbele zako Mungu Baba, unipokee.
Of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Amen. Almighty God and everlasting Father, we thank you for the universality of the Church that is apostolic and the one and holy. Thank you that we have gathered here for the sake of the common good. Bless each and every one of us before you, and in a very special way, the Nuncio Meritus de Verna, and also our Lord Bishop, our Shepherd, Jose Maria Rokem. All of us, give us good health of the body and the mind. Bless the meal that we are about to take. Through it, we get energy to serve you better. We ask this through Christ our Lord.
Amen. Not Nuncio Emeritus.
Emeritus.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Yeye Bwana aliye nguvu zangu nampenda sana. Yeye jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Mungu wangu, Baba wangu ninayemkimbilia. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Katika shida zangu nalimwita Bwana, e Bwana, na kumlalamikia Mungu, e Mungu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake.
Ni nani aliye Mungu, Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba, mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, aha. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, aha. Naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu, akanilipa sawa sawa na haki yangu.
Ni nani aliye mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu, naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Sisi waheshimiwa mapadri na Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi namkaribisha Father Ignatius Angoi ili atukaribishe rasmi katika parokia hii.
Your Excellency Bertus van Megen, the Apostolic Nuncio to Kenya. Your Lordship, Right Reverend Joseph Mairura Okemwa, the Shepherd of Kisii Diocese, the Vicar General, Brother Priests, in solidarity with the clergy of Kisii Diocese, and all Christians in the general of the Diocese of Kisii, and in particular, Saint Patrick's Marani Parish, which is 4 years old since His Lordship opened it. We welcome you to our parish. And with that, I ask all of you, we give one clap to our Sister, the Excellence Bertus, and our Lord Bishop Joseph Mairura, and all the clergy. 1, 2, 3. Welcome. Asante. Children to open for us. Then I will call the Vicar General to continue with the remaining part. So welcome, young ones.
Is St. Patrick Marani Parish Missionaries ready to present to you a poem entitled Nuncio. Entitled again Nuncio. Yes, Nuncio. Sit back, relax, and enjoy here in our parish. Welcome.
Asanteni watoto. Thank you, thank you, thank you. I take this opportunity to call the Vicar General.
The Nuncio to Kenya and Southern Sudan, Albertus Van Megen, my Lord Bishop, Bishop of the Catholic Diocese of Kisii, mapadri wa Kristo, hamjambo? Hamjambo tena. Basi mimi sina mengi. Marani mumebahatika mkatembelewa na mwakilishi wa Papa Mtakatifu. Basi askofu wetu mwenye amemkaribisha, basi nampa kipaza sauti aweze kumkaribisha na aweze kumpa nafasi awabariki. Kwa hivyo nyinyi mmetambulika kuanzia hapa mpaka Roma.
Ase omogaka omonene, Father Ignatius Nyamweya, the parish priest, and recently Father George, who has joined him to pastor this wonderful flock of Marani St. Patrick. I have been with these people in my heart for a long time. Because as I tell people wherever I go, the origin of Kisii has to be found in Marani, na Nyakora kuchimata. Bantu bagaswenta korwa bakagenda ase bachiete. Nkonyora abanto noe mpamo machoge bagotenga nche seito nkiomoncha yarenge. Ng'a inche seito Masaku Marani. Inche seito. That is why I hold you to be a very important church in the Diocese of Kisii. And you must lead. You must lead in practicing your faith. If your faith is like this, then you are not a good example, even if you are the first Kisii here. Konta mobe mugwikano omu naende rende kuna nabatongorere tiga omonene moteneneri o papa wa minto nyomba mwaye kera kogenda ororo. He shares with the Holy Father about his work in Kenya. And then he might not miss Marani. Igo bono naira enaigogoika iga ndamoeteria totaragenda. And thank you, as I told you, our motto is self-reliance, and that you don't wait for money from anywhere to build your own parish. You have done it. Thank you, Father Ignatius, with your creative mind. You came up with an open church thing, which is now realized. Under here, Your Excellency, was a church Father Kaiser, the one who was killed in the history of Kenya. He built this church here in 1964, I think, to 66. I met him when I was a little toto at Nyakoe, near Nyakoe, carrying a motorbike on his shoulders. He was a huge man. So, and even the rafters he used here, he went up himself with the rafters. So it was getting old. The new generation saw that it can be developed into something else. He cut off the roof and he left the pillars, and he built this thing on top of it. So that is very good. But now, because we have so many places to visit, we have to be very short. Because moteneneri papa ribaga ng'aki agwakera chinkobi gose tenena.
My Lord Bishop Joseph Mairura Okemwa, the Vicar General, the parish priest here of this beautiful parish of St. Patrick Marani, other priests present here, members of the parish council, people of Marani, Tumsifu Yesu Kristo. Let me take off this mask so you can see the Muzungu face. God is good. All the time. And all the time. Wow. Say, the Universal Church! Yes, Catholic. That is the beautiful thing about it, about being a Catholic. As the children were singing, it really doesn't matter which color you are, whether you're brown or white or yellow or red or pink or green. We are all part of that same church, and whether you speak Kisii or Luo, or I'm from the Netherlands originally, or Dutch, or Chinese, or Italian, or Spanish, we are all part of that church. And we recognize that universality, which means from all over the world, universality, it's the universe. Think of Jesus Christ, King of the universe. We're going to celebrate that feast quite soon again on the 20th of November, in fact, this year. That is the church, universal. And we all find a place in it. We all fit into it. As Jesus said somewhere in the Gospels, in the house of my Father there are many, what? Many rooms. There is a room for each and every one of us. In whatever kind of position we are, whatever kind of life we have to live, whatever kind of background we have, as long as we cling to Jesus and to God, there is a room for us, prepared for us. That is that universal church. And here on earth, we recognize that church, we recognize the symbol of that universality in whom? Who is that who symbolizes for us the universal church? That is Pope. Pope, what's his name? Pope Francis. Yes, Pope Francis. In him we recognize that universality. Pope for all of us. Also, he is called, by the way, the Vicar of Christ. In him, listening to him, we hear the teachings of Jesus, teachings of the gospel in the Holy Spirit. And me, the nuncio, the representative of Pope Francis, I've been sent to you today, to Marani, to be that envoy, to be that representative of Pope Francis. In fact, this morning, or was it yesterday evening, I was telling the people in Kisii that it was about 2 or 3 weeks ago, maybe even a bit later, maybe a month already, in fact, that I met the Pope in Rome. And we had a long talk, and I even had the privilege of having lunch with him, sitting with him, talking to him. And as some of you may know, it's already the second time I come to Kisii. I was in Kisii last year in November, nearly exactly a year ago by now. And this, because that's what you do as an envoy, that's what you do as an ambassador. When you come to see your boss, which for me is the Pope, you explain to him the work you do, because otherwise he will not pay my salary anymore. So even for me, I have to report, I have to tell him, what did I do, what did I hear, what did I see?
So I talked about Kisii and about the good people, not knowing or not thinking that I would be back in Kisii after a month already again. So next time I go to see the Pope, which probably will be February next year, I will mention again, I've been in Kisii and I've been in Marani Parish. So also, as the children were saying in their song, I will bring all your intentions, all your prayers to him, to the Pope, to Pope Francis. And I've explained it in other places already what the Pope does. Many times he will take just a little sheet of paper, a note, and he will write down like Kisii Marani. And then he puts it in his breviary or in his Bible so that when he goes to the chapel, he opens it and he finds that sheet there again. Kisii Marani. And he prays for you. And that is a beautiful thing. He prays for you. You are not unknown to the Pope. He may have never seen you, but through me and through the stories I tell him, the reports I give him, he knows about you. He knows about the parish, he knows about the parish priest, he knows about the vicar general, and of course he knows about your great bishop here, though small but great. He comes to know about Kisii, the Pope. And that is the most beautiful thing. And that is in fact my role, as you and me come to know the Pope a bit. There's this beautiful passage, when the nuncio goes to see the president for the very first time. I came to see President Uhuru in 2019, and then it is the Pope who will write a letter. He writes a letter to the president in which he explains who I am and what I am coming to do. And one of the things he writes in that letter is, Your Excellency, when you see the nuncio, you see me. When he speaks, it is me who is speaking. And when he acts, it is me, the Holy Father, who is acting, who is doing. So it's about me representing the Pope, which is of course a terrible job to do, frankly speaking. Because let's face it, those shoes of Pope Francis are much too big for me. And in many ways I struggle to follow up on that very great responsibility of representing the Holy Father. But with the help of God, yes, I do and I can and I will. So here again we are, Universal Church, being together, different races, different languages, but we understand each other not only through the language, but also through our hearts, because we know what we believe in. We believe in the same God, and we believe, yesterday we had this beautiful feast of Our Lady of the Rosary. We believe in the Mother of God. We believe in the Church, and we want to be obedient to the Holy Father. Yesterday, I think it was Bishop Mairura who explained that so beautifully, how especially in Kisii there is this profound feeling of allegiance and obedience to the Holy Father. Because, as it says in Latin, ubi Petrus, ibi est ecclesia. Where Peter is, and Peter that is of course the Pope, because the Pope is the successor of Peter. That where the Pope is, there is the Church of God. The footsteps of Christ. So together we keep on praying for Pope Francis, that he may be a source of inspiration for all of us through his exemplary life, through his words, through his deeds. And we want to be humble servants of the Lord. As it was said a few days ago in the Gospel, we are just servants. We do What needs to be done, we do our duty, what ought to be done. Thank you very much.
Council, CMA, CWA, PMC, and everyone. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu tena. Asante sana. Parish Council, simama juu. That's our Parish Council salute. Thank you so much. On behalf of our Parish Council and the parishioners of Marani Parish, I want to say we are humbled that you've chosen to come to Marani Parish, and indeed it's a great blessing. Feel most welcome. Come again and again. Your Lordship, thank you so much for having this favor kwa diocese kutupatia huyu mgeni wa kipekee. Reverend Fathers, thank you so much for accompanying our the Apostolic Nuncio to Marani Parish, or as to speak to the Pope. Pass our greetings on behalf of Marani Parish. Tumetuma salamu and our best wishes. We wish you well in this difficult task, and we pray that God leads you. Thank you so much, our beloved Christians, for journeying together with our parish priests up to where we've reached. We have an intention of putting up our parish church. Maybe next time as you come, you'll get our parish church there. Continue praying for us. Thank you so much. Welcome again and again. Have a blessed journey as you proceed moving in the other parishes. Thank you so much.
On the intercession of Saint Patrick, patron saint of this parish, on the intercession of the saints of Africa, on the intercession of Saint Peter and Paul, pillars of the Church in Rome, on the intercession of Saint Joseph and the intercession of the Virgin Mary, on the intercession of all the saints and angels in heaven, may God protect you, guide you, and bless you.
Aya. Good. Asante. Abana mwabwatire video mbabulire igoro. Asante tuketi. Tumeshukuru kwa yote. Abageni bachire. Na itu tobwate korwa.
Ninabisha nifungulie, nimekuja kukuabudu
Kwa unyenyekevu naijongea
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize.
Ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Nifungulie,
Nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu na inyonge,
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Nyumba za Bwana zapendeza, zinapendeza macho kama nini. Natamani kuingia hekaluni nikamwabudu. Natamani kuingia hekaluni nikamwabudu.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu na inyonge,
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu na inyonge,
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Nimeingia hekaluni, nimeingia hekaluni mwako, nimekuja kuabudu kusujudu nyumbani mwako. Nimekuja kuabudu kusujudu nyumbani mwako.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu na inyonge,
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu na inyonge,
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Unipokee Mungu wangu, unitakase mimi mwenye dhambi. Nimekuja mbele zako Mungu Baba, unipokee. Nimekuja mbele zako Mungu Baba, unipokee.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu na inyonge,
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Hodi hodi nyumbani mwako Bwana,
Ninabisha nifungulie,
nimekuja nyumbani mwako leo,
nimekuja kukuabudu
kwa unyenyekevu na inyonge,
meza yako yenye baraka,
nakuja na sala zangu e Bwana,
na kuomba zisikilize,
ninakutolea sadaka yangu,
Mungu Baba uipokee.
Kabisa, unioshe nitakate, niwe mweupe kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Oyaore uru. Kwanza kabisa, I'm humbled before you for giving me this opportunity to say hi. I'm from Oyugis Parish, but currently niko Marani Parish. Na nitafanya harusi yangu hapa. Pokeeni salamu kutoka Homa Bay. Mmepokea? Tutashirikiana ili tuhakikishe nyumba ya Mungu na maneno ya Mungu imeenda mbele. Niko na familia yangu hapa, penye wako tafadhali msimame msalimie Wakristo. Asanteni sana. Thank you so much na tuko pamoja. Sawa? My names are Bernard Omondi Dianga. Kwetu ni hapo karibu na Nyakongo Market, hapo chini some 5 minutes umefika nyumbani. Mimi sasa ni Oyonka. Baba, asanteni.
Our Reverend Father Ignatius Angoi, Parish Priest, Reverend Father George Ndemo, Assistant Parish Priest, Parish Council, our catechists, CWA, mumeng'ara sana, CMA, kwaya, PMC, Wakristo wote kwa jumla. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wakulima watoera, tumsifu Yesu Kristo. Ya mono. Ni nadra sana kupata wakati unakuwa na furaha. Lero ni rituko Nyasaye atwang'a togoke tari boigo? Anga bono twaburugire mogondo mpaka twagoyire. Igo bono bagoteba chipera, si ndio? Tunashukuru sana kwa zawadi ya siku ya leo. Tumepokea mgeni wa kipekee. Baraka za Papa wa Roma zimefika hapa kwetu na tumezipokea. Tunashukuru Father kwa mipango na kwa utaratibu wote. Aye liso liaito watopangete iga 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 ande ng'egenete ng'a ntokoeti aibu. Mang'ana tababia. Omoibori kare bosio mokomorendera amasikani. Egere ase agoeta nere akore ki? Asikwe. Ya Father, nabo toganeti ng'a tonagosira iga naye kwarorekana buya. So, kwa niaba ya parokia yetu rasmi, Father George, karibu Marani Parish. Karibu tena na tena, makofi. Sasa nataka ile ya maua, tutafute maua, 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 tuangushe. Feel most welcome. Tusaidiane katika hii kazi.
Ya kujenga mioyo ya Ukristo na pia ya kufikia wale wengine ambao wako karibu ama hawawezi kufika hapa. Nafikiri ulikuwa hapa wiki iliyopita. Hata nilipata yale mahubiri ulihubiri, nilipata kwa njia nyingine. So I was also blessed. So nafikiri tumekuwa tukiomba Mungu kwamba tupate msaidizi wa Baba Paroko, si ndivyo? Na Mungu anajibu maombi kwa wakati wake. Nyasaye tarikobetere utari boigo. Igo bono twensi tobwatie abasasiroti baito ase okwagacha eparish yaito. Emiaka ene lakini twabwenere tari boigo. Nainwe nkobakera mbuya mono nabayamore. Ebinto biogokora ki? Tari bikobora bigokea. Ebigokea, lakini tosabe Nyasaye atoe omoyo bw'ogwancha. Keria egeka tobwate twarwera ng'o? Twarwera Nyasaye. Togochi korugwa iga mosabe parish council bonsi pi batiga.
Our catechists, ekwaye yatotereire buya, abana baito ba PMC n'abarai baino, Abakristo bamita, abang'ina bamita, abagaka bamito, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Ah, mwabweneire mubwenerete tigana inchengeri bageni asogotai Father George nga karibu to Marani Parish. Eye ne parish eseseniri. Father, I hope you will enjoy working with these parishioners. Father Ngoi, gaki tiga Nyasaye agoseseni. Tiga Nyasaye amoseseni. Tiga motebie lero iga ntware gocha gosesenire binto biria onye tari obong'aini obo bwaye. Mwaigwa nateba ng'a egari etari egere abaitia bachigosesenia. Nigo nagosoma omwaka. Igo rende tiga Nyasaye amosesenie anagotobwatisiga. Nabwate abakristo korumanga parish baita na Father Maronga. Igo na nyakoora yaani bachicha bachigosoma riria abang'ina baroberete iga igo bakuming'eye Marani lakini yachakire emiaka ene bamana kweboria manga twachagete kare mwarora omong'ina ori iga arenge echairlady yaito ye diocese atema manga twabeire emiaka emenge twana korora nonye na enyasi eye yaani ontebi kabotari tiga mbatebie abakristo baminto mwaigwa ebishop ateba that we are self-reliant, we don't depend on people to give us money. Ng'aitokorusia twagachera emeguko titoba abang'iti tiga togenderere korwa egere parish yaito akore ki egenderere. Bono naende rende ekero mwandorire iga mogochikondora ngocha.
Tokomokorera bionsi ase eng'encho totagete komobwatisia gotwachia rero riri ntwatebete kera omokristo onye tarweti kera omokristo arusiringi emiemo tomuna esadaka erinde tomoe tomobwatisie erinde torore gose naikere esakora rituko ria rero omoyego oyo oyo ogokumia igo komokorwa gotogokora kera omonto oyo nogwancha okuya oyo Nyasaye aseseririe oyo ebisi bya nusu byaretire esare tomobwatisi twensi mwanchirebo imokianga amaboko igoro nankobwatisi tore fata amang'ana aya ebi nabio ebisi bie parish eye teri gento kere rahisi.
Ntoiranga nokobachanda ebinto bikogendera to be sincere, egento buna eke naendete ngateba 6000 ekero nachete naganete 10,000 moroche egento eke 7 10,000. Esukari ntwarosete chichuma chiria twaendete kobeka aria omochie obeire buya na nyomba esente yatokonyete bakagora abatete bagore ebitambaa bia emesa nabo bagorete tirweti nonya na eshiringi elfu kumi na ngapi mwasabete 17, lakini abwo ngokora bare chichuma chiri nomwarenga na abande 53,000 naende ebinde mbachete bakoibora mbarantairenga. Mware video ya yachire 10,000 Eyende nera 10,000. Eki niki? Abageni mbaenda bosa? Mbaenda tinse ya less than 100,000. Yes. Igo kiero mwene gachirake ikokore ki? Omokonye na bwerwe. Igo ya ase eng'encho bang'e gokwana ebinto ebi lakini point neri bari motararwa genda mokore ki? Morwe. Nabo mwatebire ng'a kero kende ng'a korwa buna omwana ochire gokwania aria toma oyo omosacha oyo. Omosacha oyo oretire chibesa iga iga. So, igo ne chisenta kiagera abachenere mokore chisenta chiroro chiraire chisenta chiria totagete gochiagacha. Totagete gochiagacha.